Hii naweza nikasema kwa Bongo bwana, hatuna ile kwamba mtu labda akiwa celebrity tunaona ile ukuaji wake, labda atabadilisha maisha kwa haraka, atakuwa labda ana stylist, atakuwa na design, atakuwa na watu ambao wana mentor. Kwa nadhani kuna hii kitu ambao watu wengi hawatujui. Kwa hiyo tukija kuwa ma celebrity tunakaa tunang'aa macho mpaka tujitafute, tuende kupata pesa nyingi tukanunue ma brand. Kwa hiyo inakuwa inaharibu sana. Unajua kuna event nyingi zimekuwa zikitokea tokea hapa, hata music videos tunakuwa tunaona wengi wanakuwa wanaharibu sengine, lakini pia kwenye event unakuta mtu ametokelezea tofauti na event inayotaka.
Inavyotaka.
Ni birthday labda ya mtoto, lakini mtu ameenda kuvaa kama ameenda harusini, au saa ingine hata wenye majina hawa unakuta ameenda harusini amevaa kama bibi harusi.
Kabisa.
Kwa hiyo labda elimu fulani hivi inatakikana, na nitoe labda tu mfano kwa celebrities wa nje sana sana Nigeria, bwana wakiamua kutokeza sehemu huwa wanaua. Hivi siri yao ni nini unavyowaza, labda kitu gani ambacho wanafanya kikubwa zaidi ambacho sisi watu Bongo tuna lack?
Kwanza wale wako tofauti sana na wa kwetu hapa Tanzania kwa sababu wao wanajua namna gani wavae. Kwa mfano tunaweza tukachukua hili vazi la agbada, nalielewa, nilizungumzia wakati ulioisha.
Lile kama joho unavaa na suruali yake. Okay, ile the champion is here. Yale mambo hayo.
Kwa hiyo mtu anaamua tu kwamba hapa naenda labda kwenye harusi. Unajua zile agbada mara nyingi zinavaliwa kwenye harusi. Unaona? Analipangilia lile vazi. Ukiangalia kwa kawaida ni vazi ambalo halina mambo mengi. Lakini bwana akiamua kulipangilia hapo akaja kwenye shughuli yako, watu wote watakuwa wanamwangalia yeye.